Perform zile ngoma za way back. Niseme kama alivyosema Abdukizi kusema anarudisha mashabiki wapya na kuwapata mashabiki wengine, lakini mi naona kama amemake the way collaboration ni nzuri sana kwa sababu amethamini mchango wa malegend kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Tukumbuke Amini pamoja na Bushoke wamemtangulia Mbosso kwa miaka mingi sana kwenye game nzima ya Bongo Flava.
Yeah.
So yeye alichokifanya Mbosso Khan kuperform zile ngoma ni wetu kuonesha kama upendo wa malegend kwamba je, yes, wana respect sana na kitu alichokuwa nakifanya ni kitu kizuri sana.
Too much love, respect.
So ametengeneza ni ule uwiano mzuri au ushirikiano mzuri pamoja yeye na watu wa nyuma. So wengi ambao wana respect ngoma za zamani au wasanii wa zamani. Tumeona imekuwa ni tofauti sana.
Yeah, sure.
Mbosso imekuwa sio mara moja kuperform zile ngoma za zamani za wasanii wa nyuma ambao wamepita. So ni moja ya respect kubwa sana kwa malegend ambao wamewatangulia. Lakini tukiangalia swala zima la kuperform hizo ngoma za zamani tunasema tunazipa uhai tena kwa mara nyingine, kwa sababu mtu akisema azisikilize, narudi kwa Abdukizo uliosema kwamba umeingia mjini YouTube, tunasema
Yeah.
Na kuzitengenezea ile melody sasa ya kisasa hivi ambayo watu wanaitaka.
kwamba ya kisasa hivi. Yeah, unajua Mbosso amepiga hizo nyimbo na sio kwenye kuperform tu pale, hata kwenye EP yake tumeona alipopita na zile ngoma za zamani, mara kitambaa si cheupe hivi na hivi,
Yeah.
Yeah.
ameweka kwenye yeah,
Alisimamisha viongozi jana, unajua kwenye nanyua mkono baba.
Of course.
na watu wakasimama. So kuna namna moja tu ama nyingine, ukisema Mbosso alivyopiga ile pale, ameweka tu kama ameupa uhai ule muziki kwa melody ya kisasa hivi, kwa sababu mtu hawezi kusikiliza, yani hawezi kwenda YouTube au sehemu nyingine kusikiliza ule muziki wa zamani kama ulivyo, inabidi ufanyie modification kama anavyofanya Mbosso.
Ndio.
Ndio mtu anasema ah, wimbo kama wimbo wa mtu fulani huu, ila akisikiliza anaupa maisha marefu sana, tofauti na kwamba muziki kama vile vile tu kuna malegend zamani huko. So show respect kwa Mbosso Khan kwa vile kuplay zile ngoma na kuperform zile ngoma. Kwanza ameipa maisha marefu zile nyimbo na kuzisikiliza tena kwenye kizazi cha sasa hivi na kuzifufua tena. Pili, ame show respect kwa wale malegend wa muziki wa Bongo Flava. So ni iko tu kwenye performance ya jana.
Eh, pia pia yeye ni utakumbuka Kilimanjaro Band, si ndio?
Right.
Yeah.
Alishawahi kwenda nao kabisa studio.